Sisi kesho tuko kwa barabara na mapema. Ule mwenye ulikuwa unatuambia unatuuzia uoga, unatuambia ati kesho tukikuja utatukimbiza mbio. Haya, sisi ndio kesho asubuhi tutakuwa kwa hapo Railways.
Tupatane pale. Comrade Power, ukiamua ni kwenda ni kwenda, either mtutishie, either mfanye nini, as long as it is in the constitution.
Kwa vile mmekuwa mkisikia kuna maandamano tunapanga on Tuesday, na maandamano yenyewe ni ya kuredeem our county back. Kaunti yetu ya Nakuru imechafuka kwa sababu ya watu wanne. Haya, ladies and gentlemen, members of the press, good morning.
Good morning.
My name is Mercy Ochieng, na kwa vile mmekuwa mkisikia kuna maandamano tunapanga on Tuesday, na maandamano yenyewe ni ya kuredeem our county back. Kaunti yetu ya Nakuru imechafuka kwa sababu ya watu wanne ambao tutaficha kusema wamekuwa wakitumia na ofisi zao vibaya na wanarudi bado wanaenda kututishia maisha. Hatutauziwa uoga, hatuwezi uziwa uoga.
Kabisa.
Ni wakati wetu vijana tukomboe kaunti yetu.
Kabisa.
Mama, rudi tu nyumbani na ufanye kile wananchi wanataka. Wananchi wanaomba au watu wanne utoe kwa ofisi. Watu wengi wanaumia hapa nje na wanaogopa kukuja kujisema. Mtu anaogopa kujileta kwa media, anaogopa akikuja atasema atakuwa peke yake, hatakuwa na umoja ya watu. Watu wa matatu wanaumia, lakini kwa sababu watu wako wanaenda kuwauzia uoga, wanaogopa kesho atapanga wapi. Akikuja aseme yeye anadhulumiwa, kesho atasema atapanga gari yake wapi. So hiyo kitu lazima ikome. We are calling you, if you don't act by today, tomorrow we will be on the streets to demand for our rights. They are destroying Nakuru County, thinking we are not residents of Nakuru. Yet we are the residents of Nakuru. Where do they want us to call home? Nakuru ni home na itabaki kukua home. Juzi kumekuwa na issue ya PGH. PGH watu wanakufa. Na PGH ilikuwa ni beyond zero. Sahi it is above zero. Mtu hata ajali, mama mjamzito akikufa na mtoto inakuwa tu ni kama ni normal. But hapa kuna watu wanne ambao sitaogopa kuwasema ni Josh, Nyanaro na Kuria na Mwaura. Wamefanya hii town imeharibika kabisa. Mbona musikii tukipiga, mbona
Aende, aende.
Go.
tuko na waziri wa barabara, mbona hatupigi kelele kwa sababu ya waziri wa barabara na barabara zimetoboka? Eh? Kwani hao peke yao ndio mawaziri? Hao watu wameibia watu wakiitisha watu hongo na wakijua hakuna mahali hao watu wataenda. Stage imeuzwa, vijana ndio hawa. Sisi kama vijana, miaka ijayo tutaambia watoto wetu nini? Tutakuwa tunawaambia tulikuwa tunaona zile nafasi zikienda, eh? Tukienda kuuliza wananyamaza, wanatuambia nyinyi kaeni kando, na hatutauziwa uoga. Nyinyi wenyewe, maandamano imekubalishiwa kisheria, na kama unaona maandamano haijakubalishiwa kisheria, sisi tuliandika barua yetu na tukaomba nafasi ya kuandamana, and we are asking for a peaceful demonstrations. Wao wamekuja pale wanaleta ati sisi tunaenda tunataka ati maandamano ya kupigana. Sisi hatuwezi pigana na watu. Sisi watu wa Nakuru tunapenda amani, na amani ndio
Amani mbele.
Comrade Power,
imetufanya tuko hapa mpaka saa hii. Tulikuwa hapa 2007 na tuliona kilichofanyika, na saa hii hatuwezi kubali vituko kama hiyo iendelee. Sisi tumeamua tutaenda demonstration. Kama hawa watu ikifika leo usiku hawatakuwa wametolewa kwa ofisi, wananchi, kesho tunaenda wapi?
barabara,
Kesho tunaenda wapi?
barabara.
Tupate haki yetu ambayo tunataka. Kwa wafanyabiashara, kesho yetu ni kuwahakikishia hakuna kitu ya mtu kitaguzwa. Wasiwaambie ati vijana wanakuja kupora. Kupata mali ni ngumu na mtu husikie uchungu kutafuta mali. So kesho hakuna kitu ya mtu yoyote ambayo kitaguzwa, na mimi nawahakikishia, kama wewe umeumia kupitia mikono ya hao watu, wewe kesho jitokeze, jitokeze kwa wingi, utembee na sisi, tupeleke barua yetu, tuseme hao watu wengine wetu wenye wamedhulumiwa tuko nao hapa. Ya tatu, nikitoka hapa mimi nitaelekea pale hivi Central Police Station ambapo nimeitwa, nimeambiwa nimepewa pesa, na mimi sijapewa pesa na mtu yoyote. Na ukitaka kunipea pesa, kaa ukijua mimi niko na kazi yangu na huwa sikuli ya mwanasiasa, ninajua kutafuta.
Kwa majina ni James Mbugua na mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru, Na mimi ni citizen wa hapa Nakuru. Comrade Power, Comrade Power, Comrade Power. Tumesema sisi hatutauziwa uoga. By the way, kuna watu wanaeneza ati tulikuwa tumeenda kupewa pesa na senator ati ndivyo tuharibie county jina. Of which, by the way, we are not here because of money, my friend. Hatuwezi nunulika. We are here because of our citizen and our heritage. Nakuru mmekuja mmegawanyisha, unasema ni vijana mnapewa vibanda na saa hizo ni kuwauzia. Kani kupeana, wacha kuitisha pesa. And then the moment tunatokea kwa barabara, kwa kashfu, mnasema mtatungojea pale railway, ati sijui, that is a threat. Na by the way, wacha tukwambie George, hata nilikuona kwa hiyo social media ukisema story za matatu sijui nini, ati hawana shida. Wako na shida no, kwa sababu wanajua wakiongea ati kesho mtampea hiyo uwanja ama gari yake itasimama wapi. Ndio maana mnawauzia uoga, wakubali ati they get around demonstration. Hiyo ni ujinga tu, tafadhali mko nayo. Na wacha niwaambie, Comrade Power, tukiamua ni kwenda ni kwenda, either mtutishie, either mfanye nini, as long as it is in the constitution of this country, we have the right of expression, we have the right to demonstrate and raise our issues. So we are demanding that the heritage of Nakuru, mali ya umma, irudishwe kwa umma. Sisi ndio tumewaajiri, si nyinyi mmetuajiri. I can respect you, siwezi kukuheshimu, ni mimi uniheshimu. Sisi ndio tumewaajiri, si ndio taxpayers. And then unalinga na ofisi yetu. Hiyo ni ofisi ya umma, my friend. Na kutuambia tusitokee kesho, tutatokea. Na chenye tunajua tutaongea na hao watu wanne. Kwanza huyo enforcement, wewe enforcement, kunyanyasa vijana hapa, hawezi weka viatu, hawezi fanya nini, unawabebea mali zao? Hapana. Then huyo kijana ukimbebea stock yake, kesho akienda kukua snatcher mnamsoma, akienda kukua confirm mnamshoot. Hii ni ujinga gani mnatufanyisha? Hatutaitikia, hatutaitikia. Kama tuko Nakuru, hiyo hamtafanya. Comrade Power, Comrade Power, kesho mapema ndio best.
Kwa majina naitwa George Wambugu. Na mimi ni chairperson wa Kalamaki na pia youth representative. Na ile mambo ambayo huwa tunakuja kuongelea hapa huwa sio sisi kabisa ati ndio tunasema hii maneno, ni vijana huwa wanatutuma, na kwa sababu vijana wetu wanaumia, ni lazima tukuwe tunaongea. Nilisikitishwa sana tuko 21st century na unapata tunafanyiwa ukoloni mambo leo. Itakuwaje sisi saizi vile tuko 21st century, unaambia mtu ati akienda pale kudemonstrate utamtoa mbio? Kama uko na mbio sana, siuende Boston Marathon ama vipi? Siuende Boston Marathon. Kenya inakuhitaji. Ukiwa uko na mbio sana ya kukimbisha vijana, tafadhali sisi tunakuambia aje, enda Boston Marathon ukawakilishe Kenya yetu. Na sisi tunasema hivi, kitu kingine tena ya pili, tumesikitishwa sana na Dr. Mwaura, Stephen Kuria, Nyanaro na Njoroge. Na sisi vijana tunasemaje?
Waende nyumbani.
Tunasemaje?
Must go.
Waende home.
Hatutaki hao watu by leo, kama hatutasikia wamejiuzulu ama wamejitoa, sisi kesho tuko kwa barabara na mapema. Ule mwenye ulikuwa unatuambia unatuuzia uoga, unatuambia ati kesho tukikuja utatukimbiza mbio. Haya, sisi ndio kesho asubuhi tutakuwa kwa hapo railways.
Tupatane pale.
Na tunawakaribisha pia sisi, sawa?
Mapema ndio best.
Vijana we, vijana we,
Oi.
Oi.
sisi tunapigania haki ya vijana na hatutarudi nyuma na hatutatetemeshwa na mtu. Tulikuwa tumelipwa na Senate tukuje tufuruge mama, hiyo ni porojo na ni uongo mtupu. Mama, tunasema hivi mama, vile ulitoka hao watu walichukua advantage sana na hizo ofisi na wameharibu kazi, na hao watu wakikuwa kwa hiyo ofisi yako hatutakubali mpaka tusikie wamejitoa kwa ofisi kabisa kabisa. Kwa hivyo mama, sisi tunasema kama mtaki maandamano ikuwe kesho, tafadhali Dr. Samuel Mwaura, Stephen Kuria Njoroge, Trade Njoroge na Nyanaro, tunataka kusikia mmejiuzulu ama mmetoka kabisa, si ndio vijana?
Ni hivyo.
Kabisa.
Wale ma-OCS wamelipwa wachunge sana. Sisi kama wananchi hatutaogopa.
Hatutatishwa
Wanafaa watupatie protection during maandamano, sio wakuje kuturushia tear gas.
kabisa.
In fact, we are very peaceful.
Yeah.
Today Mercy has been summoned at Central Police Station. We will be heading to Central Police Station kuandika ile kizungu yenye wanataka tuandike.
Kabisa.
Na Masi, usiogope kupewa pesa, hata mimi nitakupea pesa.
Kabisa.
Kwani ni aibu kupewa pesa? Hata yeye ako kwa hiyo ofisi kutafuta pesa ndiye alipe school fees ya mtoto wake. Sisi tutatoa pesa na tutaenda maandamano.
Kabisa.
Under Article 37 of the Constitution, it is allowed to demonstrate, picket and ask questions. Mwache kutuuzia uoga bwana.
Hakuna.
We are breathing a fresh air of democracy in this country. Na jamaa wanaogopa na hatujaanza campaign bwana. Ile siku tutatangaza campaign, si watakimbia?
Kabisa.
Let them serve the people or they resign. Hatutabembelezana na hawa. Na kesho, I told these people, Nakuru is the epicenter of Gen Z.
Yes.
Hapo sawa.
Huh? Na wakitaka kukutana na wananchi, wakutane na wao. Sisi kesho tumejitayarisha, tumepatia governor ultimatum of 12 hours to sack these people, but they are not doing it.
Exactly.
Kesho mwenye anataka kukuja maandamano akuje kwa amani, na ule ambaye analeta fujo kutashikana, kushikane huko.
Kabisa. Kabisa.
Taumana.
Sisi ndio wananchi wa Kenya hapa. We are also asking the former First Lady to speak to the current First Lady to reinstate Linda Mama program. Wamama wazae bure,
Kabisa.
Kabisa, eh.
Orio.
Na waache
wamama wazae bure.
Orio.
Margaret Kenyatta, the former First Lady, we ask you to telephone the current First Lady to reinstate back Linda Mama program, wamama wazae bila pressure.
Hiyo sasa.
Akati Yesu alizaliwa, hakuna pahali kwa Biblia imeandikwa kwamba mama yake alilipa pahali ndio akazaliwa, alizaa. Leo sisi hapa hatuogopi hata kulipa, tunaogopa kwamba mama akienda kuzaa katika hospitali za Nakuru, mama huyo atakufa. So we are requesting in a very candid way, without any fear of contradiction or intimidation, that we want leadership in Nakuru County government. Na kama Governor Susan Kihika siasa imemshinda, uongozi imemshinda, awache kutapatapa, arudi Texas ama aende internship. Governor Susan Kihika, kama uongozi imekushinda, unaweza pigia Graca Machel simu wa South Africa, the first lady, umuulize uongozi inaendaje.
Kabisa.
Unaweza pigia Michelle Obama in America umuulize hii uongozi inaendaje. Kama uongozi imekushinda, the government of Kenya, can you facilitate our governor here to go for internship on leadership?
Tutachanga ticket sisi.
Ikimshinda wampeleke Kenya School of Law au Kenya School of Government.
government.
Kenya School of Government ifundishe yeye uongozi ni nini. Sisi tuko hapa kusimama kidete, na kama mnataka kitumbua kiingie mchanga kesho, nyinyi mkuje muanze kurusha tear gas.
Utaingia.
Leo tunaenda kuambia OCS, kesho tutakuwa na amani, na tumepeana the paths which are very clear. We are demonstrating from railways to the governor's office so that you can be able to give her a letter to enable her govern this county better. Na kama hatakuwa kwa ofisi kesho, pia aondoke hiyo ofisi aende nyumbani.
Atoke.
Tomorrow is on Tuesday, a working day. Na sisi tunasimama hapa kama wazazi. Tunajua kesho mnapeleka wanafunzi shuleni. Tunaelewa, hatuko hapa kudisrupt. Our path is very clear from railways to the governor's office. Wewe peleka mtoto shule, hatuna shida. Hapa tunataka hata wewe ukipeleka mtoto shule ule ulizaa, ndio mwingine akikuja kuzaa kukuwa na hospitali inafanya.
Eh.
So muelewe, kuna wanabiashara ambao wako Nakuru County. In fact, tukishatoka kwa governor's office tutatembelea wanabiashara tununue vitu hapo, tukienda nyumbani bila kuleta fujo. Sijui ni nini watu wanatetemeka.
Tumepeana notice. Kuna polisi ambaye sijui alisaini hiyo notice ndiye anatafutwa. Tutasimama na huyo polisi. Watu waache kutusumbua bwana. Tunataka leadership. Kihika anafunga hospitali hapa, alafu anaenda kuzaa ng'ambo. Anakuliwa Kenya, anafunga hospitali ya Kenya, alafu anaenda anazaa ng'ambo.
Baya, baya, baya.
Unakuliwa Kenya, unafunga hospitali ya Kenya, koti ya Kenya inatoa order ufungue hospitali, alafu unaenda unazaa ng'ambo.
Koloni mambo leo.
Koloni mamboleo.
We want to remind that the governor here, Susan Kihika, your father was treated in War Memorial Hospital. How many children have died because of the close of War Memorial Hospital? And I want to speak to this discombobulated bunch of Kokwet gang called the KEWOPA. Why don't you respond to pertinent issues that are affecting the women in Nakuru? Mnaanza kunijibu ile barua niliandikia President Trump. What is wrong with you? Shame on you, the KEWOPA. Sisi ndio tunapanda matatu tukienda nyumbani.
Lady.
Sio Kihika.
Tukitoka demonstration tutapanda hiyo matatu,
Sio Kihika.
Sio kika.
sio Kihika.
Sio Kihika.
Si Njoroge.
Sisi ndio tunapanda matatu tukienda nyumbani, tunawaletea pesa kila siku. To the matatu community, I want to inform you, let you not be misguided. Uongozi ya kesho inatengenezwa leo.
Kabisa.
Sisi tukienda tunyamaze, ule mtoto utazaa wewe, chairman wa matatu community, kesho aende kuzaa hospitali akufe, si utatuita mchango? Kabla utuite mchango, wewe ndio ungekuwa unaambia Kihika afanye kazi. Sisi tunajua watu wa matatu, tukienda Nairobi, Mombasa na Kisumu, hawa ndio wanaambia governor fanya kazi. Kesho utatolewa hiyo town, uchunge bwana. So sisi tuko na nyinyi watu wa matatu na hatuna shida na nyinyi. Hakuna mtu wa matatu tumetaja hapa. Tumetaja Governor Susan Kihika anyoroshe county ama aende nyumbani. Mambo ni mawili. We assure them of total security and no disruption of business. The people who might cause those disruption are the police who have been paid to throw tear gas. And I want to ask the police, come and arrest the people who are going to cause mayhem tomorrow. Na nataka niwaambie maandamano kesho iko.
Maandamano iko.
We are exercising Article 37 of the Constitution, which is very clear in the promulgated Constitution of the 2010. This constitution lazima tuisherehekee kwa kuitumia, sio kukaa nyumbani. Yes, asanteni.